Kwa hiyo tukasema tuje na control mahususi kuhakikisha kwamba watoto wa Kitanzania wanapokuwepo kwenye mitandao huko, basi tuhakikishe kwamba maudhui ambayo hayaendani na ya watoto yasiwafikie. Na maudhui yasiyo ya kingono peke yake, maudhui pia ya kuogopesha yasiwafikie watoto. Maudhui yale ambayo yanaweza akamtengenezea mtoto trauma, kama mfano anaona wenzake huko Gaza wanakatwa shingo, si atakuwa anaona watoto wanauliwa hivi, anaweza akata akaota usiku, anaona ile movie hizi watu wanachinjana. Inawezekana ndio tuna ile mchezo ule kivita vita huku, mbona hufi, anampiga bunduki lakini ni ya maji ama bunduki ya karatasi ama whichever, lakini kumbe anajifunza vile. Unamtengeneza mtoto baadaye anaona kumchinja mwenzake ni rahisi, anamtengeneza mtoto katili. Baadaye unamtengeneza mtoto ambaye ni introvert, hawezi kutangamana na wenzake kwa sababu anatumia kifaa chake, amezoea kifaa chake, yani hata shida zake, siri zake anapenda kuongea na mtu asiyemjua wa mtandaoni peke yake. Kwa hiyo kuna athari nyingi, mtoto anaweza kupata msongo wa mawazo kuja kuona hapa, nimegusia pia kwenye athari za hii mitandao na kadhalika. Kwa yule mtoto tunamlindaje? Lazima tumlinde. Kwa hiyo yale maudhui yaendani na mtoto tuhakikishe kwamba hayamfikii huyu mtoto, ili tuhakikishe kwamba tutapata kizazi cha kesho ambacho kitakuwa sio cha usumbufu. Kwa sababu sisi wengine tunaambiwa tulidandia treni kwa mbele, si ndio? Kwa hiyo tumekutana na changamoto zile, tushazibeba mgongoni, tumeenda nazo, tuna shida, watu wanatukana, hawajui kwamba ni kosa. Mtu anaenda anapiga picha akiwa chumbani, tena taa si ajabu amezima, lakini akitoka hapo anaenda kuipandisha mtandaoni, dunia nzima inaona. Sasa sijaelewa, wewe ulizima, kwa nini usikae pale kwenye soko la Mwanakwerekwe ukapigia pale alafu ndio ukaipaisha vile vile? Si umeelewa vizuri? Yaani wewe ulipiga ukiwa umejificha, tena umeihamishia mtandaoni, watu wanaona wote. Sasa hiki tofauti yake nini na wewe ungekaa pale Mwanakwerekwe ukapiga picha pale kisha ukaipandisha mtandaoni? Kwa hiyo hiyo tunaambia tumeingia bila kujua hata tuko wapi. Tunaambia tumetandia treni, tumedandia treni kwa mbele, si ndio?